Mamlaka ya Elimu Tanzania imekuwa moja kati ya taasisi ambazo zinashiriki maadhimisho ya Juma la Elimu ya Watu Wazima. Maadhimisho haya yanafanyika sambamba na maonyesho, na tuko hapa kwenye viwanja hivi vya Maili Moja Kibaha tukiwaonyesha Watanzania yale manufaa ambayo yamepatikana kutokana na mafunzo yaliyotolewa kupitia Mfuko wa Kuendeleza Ujuzi. Mfuko wa Kuendeleza Ujuzi tangia ulivyoanza kufanya kazi au tangia ulivyoanza kutoa ruzuku, tunafurahi na tunajivunia kwamba zaidi ya Watanzania 49,000 wamepata mafunzo kupitia huo mfuko wa kuendeleza ujuzi. Na leo katika banda la Mamlaka ya Elimu Tanzania kwenye viwanja hivi vya Maili Moja tuko na baadhi ya wanufaika ambao wamepata mafunzo kupitia mfuko wa kuendeleza ujuzi, na baada ya kupata mafunzo wamethubutu kwa sababu wamefanyia kazi yale mafunzo ambayo wameyapata.
Mimi ninalima uyoga na ninatengeneza mbegu za uyoga. Ni mnufaika wa mfuko wa SDF wa kuendeleza ujuzi ambao unasimamiwa na Mamlaka ya Elimu Tanzania. Hapo mwanzo mimi nilikuwa ni mwajiriwa wa serikali, fani yangu ni muuguzi, lakini nilikuwa napenda sana kilimo. Baada ya kuona fursa hii ya mafunzo ya kujifunza kilimo na usindikaji kupitia SIDO ambayo ilikuwa inafadhiliwa na mfuko wa SDF kuendeleza ujuzi, nilienda kupata mafunzo hayo. Baada ya hapo nikaanza kilimo cha uyoga, nikaweza kusindika uyoga kuongezea thamani. Naweza kutengeneza biskuti za uyoga, keki za uyoga, sambusa za uyoga, achari kutokanao na uyoga. Kupitia kilimo hichi nimeweza kupata tuzo ya Malkia wa Nguvu Kilimo Biashara kupitia Clouds 2022, na mwaka huu 2023 nimekuwa mkulima bora kanda mashariki mkoa wa Dar es Salaam kupitia kilimo hichi hichi cha uyoga.
Mimi nikiwa ni mhitimu wa mwaka 2019 ambacho nimekuja kuprove baada ya kuwa nimejiajiri, nimekuja kuamini kwamba vijana tusikae tukilaumu serikali. Huku mtaani kuna fursa nyingi sana. Cha kwanza ambacho mtu atakuwa aweze kufanya ili aweze kuiona hizo fursa ambazo zipo mtaani, cha kwanza uweze kutumia elimu yako kuweza kujipambanua mtaani, lakini usichukue ile elimu alafu kaiweka imaginary kwamba umemaliza chuo bado unajiona wewe ni manager, kama ni mwalimu unajiona wewe imaginary ni mwalimu, lakini kiuhalisia maisha ambayo unaishi ni tofauti na hivyo ambavyo una imagine. Kwa hiyo cha kufanya kijana aweze kujikubali, aweze kujifunza juzi mbalimbali, kwa sababu tunaamini kwenye vitabu vitakatifu, tunaamini kwamba mtu ana kipaji, lakini tukija kwenye ulimwengu wa dunia tunasema watu wana vipaji pia. Kwa hiyo mtu aweze kutumia kipaji, lakini pia aweze kujifunza kwenye taasisi mbalimbali zikiwemo hizo SIDO, VETA, ili aweze kuanza kulani maisha yake, kwa sababu vijana wengi wamekuwa wana stress, wamekuwa wanaingia kwenye msongo wa mawazo, kumekuwa na changamoto hii ya afya ya akili kutokana na mtu kukosa cha kufanya na kukosa consistency ya kuweza kuingiza kipato siku hadi siku na kubaki kulaumu serikali kwamba serikali haiwezeshi kitu chochote, lakini kitu ambacho si kweli.